Basi asante sana wababu wa kivita na historia ya dunia. Asante sana wote basi ambao umeendelea kutufuatilia. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, mkulima hapa wa mananasi, mchambuzi mkuu au mwalimu wa wachambuzi kama vile wengi ambavyo mmenipa jina hilo, kwa sababu jina hilo sio mimi ndio ambao nimejipa hilo jina, ni nyinyi wenyewe mmesema Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, wewe ni mchambuzi mkuu au basi ni mwalimu wa chambuzi. Nipo kijijini, nimekuja tena kijijini kwa ajili ya kuendeleza kilimo, kwa sababu walisema tu kwamba karudi baba mmoja kutoka safari ya mbali, kavimba yote mapaja na kutetemeka mwili, watoto wake wakaja ili kumtaka hali, wakataka basi na kauli ziwafae maishani. Kama mnaitaka mali basi mtaipata shambani. Kwa hiyo ni lugha tu ambayo ni shauri tu ambalo lipo kwa ajili ya kutufunza sisi ambao tupo kwamba wakati mwingine mali pia zipo shambani. Unaweza ukawa unakomaa mjini, lakini fahamu kwamba mali pia zipo shambani. Twendeni tukalime, twendeni tukalime kwenye mashamba ya wazee, tukajitafute kwenye mashamba ya wazee. Lakini kifupi ni kwamba ni kile ambacho kinaendelea kwa nchini Urusi, na Urusi ni taifa ambalo jina lake linaanza na R. Na R ni taifa ambalo wanapenda vita, ni watu ambao wanapenda vita. Ndio maana niliwahi kuzungumza siku moja kwamba kuingia vitani na Urusi ni kujitoa kafara. Kuingia vitani na Urusi ni kutafuta matatizo. Kuingia vitani na Urusi basi ni kutafuta majanga mengine, na mwisho siku kuanza kulaumu watu wakati matatizo umeyatafuta mwenyewe. Yani Zelensky matatizo kayatafuta mwenyewe, lawama kazitafuta mwenyewe. Ugomvi ule dhidi ya Urusi, Zelensky alikuwa anajua kabisa bila kwa Urusi hatatoboa, alikuwa anafahamu kabisa kwa Urusi hatatoboa, lakini wa magharibi walimdanganya. Wa magharibi walimdanganya, wakamwambia Zelensky, hapana, unaweza ukapambana na Urusi vizuri sana na unaweza ukashinda vita. Umoja wa Ulaya, wakina Ursula Leyen, wakina Emmanuel Macron, wakina Boris Johnson, Elizabeth Truss, wakina Olaf Scholz, wakina Joe Biden na viongozi wengine wengi ambao walimdanganya Zelensky, akamwambia kwamba Zelensky, usiogope, tuko nyuma yako, tutakusaidia, utashinda vita dhidi ya Vladimir Putin. Lakini walisahau ya kwamba Urusi ni mtu mwingine kabisa. Urusi ni mtu yuko tofauti kabisa. Urusi amezoea vita. Inapokuja swala la maslahi juu kuhusu nchi yake, na huyo swala la maslahi kuhusu nchi yake, kuhusu salama wake, kuhusu watu wake, Urusi ni mtu ambaye in the mostly deadly and dangerous country to mess up with ni Urusi. Sasa Volodymyr Zelensky yeye mwisho wa siku akapuuza ya kupuuza, na baada ya kupuuza akaamini ya kwamba anamuweza Mrusi, na baada ya kuamini anamuweza Mrusi akaomba apewe misaada, akazunguka Ulaya nzima, akafanya vikao vingi kama wachawi, na Umoja wa Ulaya wakamtembelea, wakamwambia tutakupa misaada, usijali, wewe endelea kupambana. Lakini mwisho wa siku unaona wazi kabisa kwamba taarifa zilizopo ni kwamba Volodymyr Zelensky ameondoa vikosi vyake katika baadhi ya maeneo. Hajakubali kwamba ameshindwa vita, ila ameondoa vikosi vyake katika baadhi ya maeneo. Inaitwa withdrawing and regrouping, yani amerudi nyuma. Amerudi nyuma akiamini ya kwamba anaenda kujipanga, ya kwamba anaweza akamtoa pale alipo Vladimir Putin, kitu ambacho Zelensky amedanganywa na yeye pia mwenyewe amedanganyika vibaya, bila kusahau ya kwamba Urusi ni wazee wa vita, wanapenda vita, wako tayari kwa vita muda wote ule, wao wanapigana vita kwa maslahi mapana ya taifa lao. Na mwisho wa siku ni kwamba tunaona katika baadhi ya maeneo kule Kharkiv, jimbo ambalo kwa asilimia 37 watu wa eneo lile la Kharkiv wanazungumza Kirusi. Kwa asilimia 37 watu wa eneo la Kharkiv wanazungumza Kirusi. Kule ambako Urusi alikuja akajiondoa baadaye miaka miwili iliyopita, Urusi ali withdraw kutoka jimbo la Kharkiv na kupeleka nguvu zake Ulaya, Ukraine Mashariki. Mimi ni mmoja wa watu ambao nilalamika sana.
Ni mmoja wa watu ambao nililaumu sana kwa nini basi Urusi amejiondoa katika jimbo la Kharkiv ama jimbo la Kharkiv. Kwa nini amejiondoa kule wakati wananchi wa Kharkiv walikuwa wamemwamini Urusi? Wananchi wa Kharkiv walikuwa wako tayari kumsupport Urusi. Wananchi wa Kharkiv walikuwa wanamuunga mkono Urusi kwamba mkombozi umekuja, mkombozi amerejea nyumbani. Walifurahi sana, lakini baadaye ghafla Urusi akajiondoa, akaelekeza nguvu zake upande wa mashariki kabisa mwa Ukraine. Tukashangaa sana, na mimi nikasema wazi kabisa kwamba kitendo ambacho amekifanya Urusi cha kujiondoa mashariki kule kule Kharkiv na kupeleka nguvu zake mashariki mwa Ukraine, basi ni hatari kwa majimbo kama Belgorod. Kumbuka Kharkiv imepakana na jimbo la Belgorod, kwamba Zelensky alikuwa anaitumia Kharkiv, na nilizungumza mwaka jana kwamba kwa sababu Urusi amejiondoa kwa jimbo la Kharkiv, huenda Zelensky akatumia jimbo la Kharkiv kuadhibu majimbo yaliyo jirani mwa Urusi. Kwa mfano Belgorod. Belgorod imechezea sana kichapo mpaka kuna kundi fulani wanajiita the Khazarians, wanajiita Kaiser, the Kaiser Group, kundi ambalo eti wao ndo wapigania uhuru wa Urusi. Kuna vikundi vingine vipo wanadai kwamba wao ndo wapigania uhuru wa Urusi, kana kwamba Urusi haiko huru, kana kwamba Urusi haipo mikononi salama. Lile kundi linafadhiliwa na Marekani, na lile kundi lilianza kufanya operesheni zake katika jimbo la Kharkiv, la jimbo la Belgorod, na kuua watu, kufanya ugaidi, vurugu, lipua vituo vya mafuta, fanya ugaidi wa kila aina. Nikazungumza kwamba moja ya makosa makubwa ambayo aliyafanya Vladimir Putin ni pamoja na kujiondoa katika jimbo la Kharkiv na kumpa Zelensky nguvu ya kuanza kuweza kuishambulia Belgorod. Lakini kumbe mwisho wa siku ilikuwa tu basi ni danganya toto, na Zelensky hakuwa hajaelewa kwamba ameingizwa mkenge. Sasa hivi Urusi amepeleka vikosi, wanajeshi 50 wametumwa ndani ya jimbo la Kharkiv. Wanajeshi 50 wametumwa. Wanajeshi sio 50, samahani kidogo. Samahani kidogo, sio 50, wanajeshi 50,000. Wanajeshi 50,000 wametumwa ndani ya Kharkiv, ndani ya siku saba tu, ndani ya siku saba tu Zelensky akaondoa vikosi vyake. Na hivi tunavyozungumza Zelensky ameondoa vikosi vyake katika jimbo la Kharkiv hivi tunavyozungumza, kaondoa vikosi vyake kwa sababu kipigo ambacho kinatembea ni kipigo sio cha kawaida. Kipigo ambacho kinatembea ni kipigo cha mbwa koko. Kipigo ambacho kinatembea ndani ya Kharkiv ni kipigo ambacho Zelensky hakuwahi kushuhudia. Zelensky ametangaza kuondoka ama kujiondoa katika jimbo la Kharkiv kwa sababu amezidiwa nguvu. Amezidiwa nguvu. Umekuwa ni mwaka mbaya sana. 2024 umekuwa ni mwaka mbaya sana kwa Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo ambaye ameamua kuwatoa wananchi wake kafara. Umekuwa ni mwaka mbaya sana kwa Zelensky mwaka 2024. Jimbo la Klink limeenda, jimbo la Avdiivka limeenda, jimbo la Pedichek limeenda. Sasa hivi unakuja unazungumzia Kharkiv pia inaenda vile, kwa sababu Urusi amepeleka wanajeshi 50,000 katika upande wa Kharkiv. Zelensky kwa hiyo anateseka, anahangaika, anapata shida, anaweweseka sana kwa sababu wa magharibi walijisahau hapa katikati. Kumbe Mrusi, tulizungumza kwamba Urusi wao ni wataalamu wa vita, ni wazee wa vita, ni watu ambao wanapenda vita, hawaogopi kupigana pale inapokuja maslahi yao. Wako vizuri sana. Wako vizuri sana. Wa magharibi wamehangaika huku na kule, wamekaa vikao vingi kama wachawi, wameteseka sana, wameahidi mambo mengi yasiyowezekanika, yasiyoweza kufanyika, yasiyotekelezeka. Mwisho wa siku sasa Zelensky anapata shida, anaaibika, anatatizika, anateseka kwa sababu tayari unaona wazi kabisa kwamba Urusi anazidi kusonga mbele kila kukicha. Urusi anazidi kusonga mbele kila kukicha. Basi ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, nipo kama sipo, lakini nilikuwepo kontokako na maana.